Amezindua reli mpya itakayounganisha zaidi ya maeneo 10 jijini Nairobi, huku zaidi ya wakazi 200,000 wakitarajiwa kufaidi moja kwa moja kutokana na reli hiyo. Vilevile, Rais Kenyatta amezindua bohari jipya katika kituo cha reli cha Nairobi Central litakalofanikisha usafirishaji wa mizigo kutoka bohari la kitaifa la Embakasi hadi maeneo tofauti nchini. David Muthoka na taarifa hiyo.
Ni afueni kwa mamia ya maelfu ya wakazi wa kaunti ya Nairobi kufuatia kuzinduliwa kwa reli mpya na Rais Uhuru Kenyatta jijini Nairobi kama mojawapo ya mbinu ya kupunguza msongamano wa magari na watu ambao umekuwa donda sugu kwa miaka na mikaka nchini. Reli hiyo inayolenga wakazi takriban 230,000 itaunganisha takriban maeneo 10 ikiwemo Umoja, Syokimau, Kitengela, Kikuyu, Thika na Kibra kupitia kituo cha reli cha Nairobi Central. Aidha, wakazi wa Mbagathi Way, Thogoto pamoja na vyuo vikuu vya Kenyatta na Strathmore hawajawachwa nyuma, huku ukarabati wa vituo vya uchukuzi katika maeneo haya ukitarajiwa kufikia ukingo hivi karibuni.
As government, we are supposed to be facilitators to enable our people to carry out their businesses and their day-to-day life and make their life easier, not to complicate their lives. Because this was not a big issue to do. It took us a very short time and we have done it.
Tayari shirika la reli nchini limeongeza magari ya moshi 11 ya diseli ambayo yatatumika kusafirisha wakazi pindi huduma za reli hii zitakapong'oa nanga. Chini ya mwaka mmoja, reli hiyo pia itatua kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, kulingana na Rais Kenyatta.
It is just a question of somebody taking up a problem and finding a solution to the problem instead of saying fanya hivi, fanya hivi, ndio mtu apate njia yake ya kupata pesa zake ndogo ndogo hapo. We must reform the way we give and provide services to all our people.
Vilevile, Rais amezindua bohari jipya la mizigo katika kituo hicho cha reli cha Nairobi Central ambalo litatumika kama daraja kati ya bohari la kitaifa la Embakasi na bohari nyingine za mizigo katika kaunti mbalimbali. Kulingana na Rais Kenyatta, uzinduzi huo unalenga wafanyabiashara wadogo wadogo na Wakenya wenye kipato cha wastani ili kuwakinga dhidi ya makali ya hali ya juu ya maisha. David Muthoka, TV47, Nairobi.